Mama ndio mwenye shida. Mama kawa mama ni utajiri umemtia kidogo, yani kukosa kuelewa kwamba yeye atakufa au vipi.
E bwana, kila mmoja angeweza kuona kile ambacho ameweza kukisema Mzee Abdul ambaye ni baba yake na Diamond Platnumz. Bado amekuwa akisisitiza kwamba yeye ni mmoja kati ya mzazi mlezi wa Diamond Platnumz, na ni kama vile tayari ashakubali na ameshaona the way ambavyo mtoto wake angeweza kutaka kitu gani na yeye angeweza kufanya. Lakini pia hapo hapo Mzee Abdul anaonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli alikuwa akichoshwa sana na tabia za mama yake Diamond Platnumz, kwa sababu the way kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa mama Diamond Platnumz na Diamond, basi imekuwa two thing different, na amekuwa akiamini kabisa kwamba hakuna kitu kingine ambacho kingeweza kuwazuzua wao isipokuwa ni pesa tu. So unaweza kuona the way ambavyo mtu kama Mama Diamond Platnumz ni kama vile anaonekana kabisa kwamba vile vitu ambavyo ameweza kufanya kwa Mzee Abdul, yeye ndo ambaye ameweza kusababisha kila kitu, na Mzee Abdul kuweza kusema kwamba maybe kama angeweza kutumia busara sana, angeweza tu kuminyia issue kama ile pale na ikaweza kupita, wala hakuna mtu yote ambaye angeweza kung'ang'ana nayo. So unaweza kuona a lot of things ambazo zingeweza kuhappen kwa sababu yake, na unaweza kuona mitafaruku mingi sana, lakini at the end of the day pia Mzee Abdul aliweza kusema kile kitu ambacho aliweza kusema kwamba yeye amekuwa akipata msaada kwa sasa hivi kama watu ambao pia wamekuwa wakihitaji ule msaada, lakini si kwamba amekuwa akipewa msaada asi baba mzazi wa Diamond Platnumz au baba mlezi. So unaweza kuona the way ambavyo mtu kama Mzee Abdul sasa hivi ni kama vile amekuwa akichora tu na amekuwa akiangalia wenyewe walimwengu wanataka nini, kwa sababu ni kama vile yeye kwa sasa hivi hataki mambo mengi sana wala hataki maneno mengi sana, bali ameendelea kufocus katika kazi zake, lakini pia katika mambo yake, ili mradi tu mambo yake yamwendee vile ambavyo kila mmoja angetamani sana yamwendee kama vile ambavyo yeye amekuwa yakimwendea. So bwana, tunaweza kusema kwamba Mzee Abdul ni mmoja kati ya wazee ambao wamekuwa wakipewa sifa kubwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, lakini si kufanya tu, the way ambavyo amekuwa akiishi katika maisha fulani hivi ambayo si ya kukata tamaa, lakini yeye amekuwa akimtanguliza sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho yeye angekuwa akikifanya, na hiyo ndio imekuwa nguzo yake kubwa sana kwa upande wa Mzee Abdul. So kila mmoja angeza kumzingua sana Mzee Abdul kutokana na ile kauli yake ya mwanzo, lakini moja ya kitu ambacho Mzee Abdul ameweza kusema kwamba kila mmoja katika hii dunia ataweza kufariki katika siku zake, lakini pia hii dunia watoto wanapita, so sometimes inabidi uwe na huruma, lakini pia sometimes inabidi uishi sana fair, kwa sababu the way maisha ambayo yapo ni kama vile yapo tu, na mtu yoyote ule angeweza kuishi kama ambavyo wengine wangeweza kuishi. So mtu ambaye ni kama vile anaonekana Mzee Abdul ana maneno mengi sana ya kumwambia Diamond Platnumz, lakini pia akiondoa lawama nyingi sana ambazo zimekuwa zikimwendea Diamond Platnumz, bali akiamini tu kwamba mama ndo mwenye makosa wala si Diamond Platnumz. So unaweza kuona the way ambavyo Mzee Abdul ni kama vile ni mtu understanding sana, na amekuwa akijua kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kusupport au wangeweza kufanya kama kile ambacho Mzee Abdul angeweza kufanya, kwa sababu kila mmoja ameweza kuona Mzee Abdul ni mtu wa aina gani, lakini pia amekuwa akifanya issue gani, kwa sababu Mzee Abdul always amekuwa akionekana ni baba mlezi bora sana, lakini the way unaweza kuona kabisa mpaka zile kuongea, unaweza kuona kabisa Mzee Abdul ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanana sana na Diamond Platnumz. So Mzee Abdul ni mtu ambaye amekuwa akisisitiza sana kwamba hii dunia ni kama vile watu wasiwe na kiburi sana, kwa sababu kila mmoja atakufa na pesa zisimpe kiburi hivyo na kuweza kumdanganya mpaka Diamond Platnumz ama akaweza kuweka contradiction. Mzee Abdul inaonekana amekuwa na maneno ambayo kusema za ukweli yamekuwa na mantiki, lakini pia yamekuwa yakieleweka kwa nini amekuwa akisema vile, kwa sababu kila mmoja knows about Mzee Abdul, lakini pia kila mmoja anamfahamu Mama Dangote the way ambavyo amekuwa akiact kwa Diamond Platnumz, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akisema Mama Dangote ni kama vile hahitaji kabisa mtu yoyote aweze kumletea zengwe mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz, bali mtu yote ambaye angeweza kufanya hivyo basi wangeweza kuzinguana kinoma noma. Na kitu hicho hapo Mama Diamond Platnumz amekuwa akikirudia sana na amekuwa akikisema directly, kwa sababu the way ambavyo Mzee Abdul amekuwa akifanya ni kama vile ilianza kuja shutuma kwamba Diamond Platnumz amekuwa hamsaidii Mzee Abdul, Diamond Platnumz hivi, lakini pia Mzee Abdul akawa anaongea sana, lakini at the end of the day pia Mzee Abdul akaweza kuweka clear kwamba yeye alikuwa hajui kwa nini hasaidiwi, lakini at the end of the day sasa hivi sasa amekuwa akijua ni kwa nini hasaidiwi, kwa sababu kumbe mtoto alishapandikizwa zile chuki kwamba yule si baba yake, na that why vitu kama hivyo hapo vimeweza kuhappen. So unaweza kuona the way ambavyo mtu kama Mzee Abdul ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu kwa kuzingatia ukubwa wake. Sometimes amekuwa akibeba mizigo mingi sana, kwa sababu kila mmoja knows that kwamba ukubwa ni jalala. So sometimes inabidi uishi na ukubwa wako ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kama wewe utakuwa ukiishi tu bila kuzingatia kwamba who are you by the way, basi kila kitu kingekuwa kibaya sana kusemaga za ukweli kwako, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakiishi, lakini pia the way ambavyo watu wamekuwa wakihandle family, sometimes kuna vikwazo vingi sana, so lazima uwe strong enough. Bila kwa hivyo basi ungeweza kuona vitu vingi sana kwako vingeweza kukufanya wewe ukakosa hata ile imani ya kuweza kufanya vitu vingine, na ndio maana unakuta mpaka Mzee Abdul amekuwa akifanya ama akisema vitu ambavyo vina mantiki sana na vya kueleweka sana. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.